22, ikiwa basi ni tano tisti nyingine maridadi sana, msikilizaji wangu, shabiki wangu wa GBBC Swahili Media. Leo hii basi nimekuwaleteni mgeni kwa mara nyingine tena, wanamuita nani hapa vipi? Wanamuita nani? Abdul Karisa mwenyewe. Karibu sana, hii ni Tano Tisti na hii ni GBBC Swahili Media.
Shukran.
Jisikie uko nyumbani kabisa.
Hapana.
Moja kwa moja basi tuelekee katika swali la kwanza la Tano Tisti. Swali la kwanza litakuwa linakujia moja kwa moja. Nadhani ushai soma hasa katika shule ya upili pale. Ushaipitia neno kama vile BCG.
BCG.
BCG ni chanjo ile ambayo wanapewa wale watoto. Sasa BCG ile ni abbreviation. Ni abbreviation lile. Mtazamaji wangu, shabiki wangu pale angependa kujua, je, BCG in full ni kitu gani?
Kwanza mi nashukuru leo niko hapa Tano Tisti.
Aha.
Ile GCB, BCG ninavyofahamu mimi kuchanjwa yule mtoto dhidi ya maradhi ya tuberculosis.
BCG. Tuberculosis.
Sasa ile inamaanisha in full Bacillus somebody Bacillus. I know those guys are three, those who
Walikuwa wawili, wanasayansi wawili ambao waliweza kuinvent hiyo kitu.
walikuwa wawili wana Bacillus, yule mwingine ametoka, ni kitambo kidogo,
Naweza kupatia sekunde kadhaa, sekunde 2 labda.
kitambo kidogo. Nishakwama, kuamua, ni kuamua, nimekubali kushindwa.
Washakwama, umekubali. Umekubali kushindwa. Sasa BCG in full ni Bacillus Calmette and Guerin.
And Guerin, yeah, Bacillus Calmette and Guerin.
Kabisa. And Guerin.
So I was about to reach there.
Sasa lakini umejaribu.
Nimejaribu.
Shukran sana umeweza kujaribu.
Naam, naam.
Swali letu la pili linaenda kwa, nadhani ushaisikia neno kama workshop.
Workshop ndio
Shabiki wangu hapa angependa kufahamu, je, workshop kwa lugha ya Kiswahili tunahitaji? Workshop.
karakana, karakana, workshop, mahali pale tunafanyia kazi.
Karakana.
Inaweza ikawa ni karakana ya mbao ama ile karakana ya kama vile kijiwe.
Ndio kunaitwa karakana.
Vijiwe viko tofauti tofauti. Tunaweza enda kijiweni tukapiga stori za mpira, tukaenda kijiweni tukapiga stori za mjengo.
Za mjengo.
Ushafahamu?
Au sio?
Yeah. Sasa kuna karakana pia ile ya mchezo.
Sasa
Tunaweza sema ni karakana ya soka kwa mfano, tukaenda karakana ni karakana ya vitabu, mambo mengi mengi tu yapo.
unajua mambo ni mengi, lakini workshop ambayo namaanisha mimi ni workshop ambayo namaanisha yani in general, kama mfano tuseme vitu ambavyo vinawekwa kama vile mtu anauza, namaanisha vitu kama vile yani workshop pale ambapo kunauzwa bidhaa mbalimbali, si bidhaa, si duka, lakini workshop ni pahali ambapo kunauzwa bidhaa mbalimbali, si duka ile vyakula au nini, general workshop pale pahali ambapo watu hufanya kazi.
Eh, eh, eh. Mm. Workshop kufanyia kazi
Na kuna zile bidhaa ambazo zinauzwa pale
kwa lugha ya Kiswahili.
kwa lugha ya Kiswahili workshop.
Nimekupa maelezo hayatoshi.
Maelezo hayajatosha, tutaka tu neno moja.
Ah, leo umenipangia hapo, pia nisaidie, pia nisaidie.
Hapo nikusaidie. Workshop kwa lugha sanifu ya Kiswahili, yani lugha yetu ashirafi ya Kiswahili, workshop kwa Kiswahili ni warsha.
Naam, warsha, warsha.
Warsha, yeah. Warsha kwa lugha ya Kiswahili.
Oh, nishafahamu ndugu yangu, nimejifunza hilo, nimejifunza hilo ya kabisa.
Nadhani hapo ushafahamu. Umejifunza sana. Kumbuka mtazamaji wangu, hii ni Tano Tisti ambayo inakujia moja kwa moja kupitia GBBC Swahili Media. Kumbuka kwamba mimi naitwa Joseph leo, ukipenda wananiita sauti ya mwanaume hapa. Niko na mgeni hapa wanamuita Abdul Karisa mwenyewe.
Kabisa.
Swali la pili ndugu yangu litakuwa linaenda kwako.
Kaka, kaka, kaka.
Swali la pili au la tatu? Swali la tatu. Nitakuwa narudi tena kwa biolojia ambapo nitakuwa nakuuliza the double naming of organism. Utuambie jina, double naming of organism.
Double
Ni nini?
scientific name, eh?
A scientific name, double naming of organism.
Double name. Ai, hii kitu inaitwaje? Mm. Mhm. Double name ilikuwa inaitwa, mimi si daktari ndugu yangu.
Lakini ni kitu ambacho ushaipitia labda, unakifahamu zaidi.
Nishapitia tena, nilikuwa nakifahamu zaidi sana.
Allah.
I used to know even the principles of double naming.
Allah. Binomial.
Nomenclature.
Umekumbuka sasa?
Nimekumbuka ilikuwa inaitwa binomial nomenclature.
Sawa, kwingine itakuwa itabidi niende kirahisi rahisi, at least niende maswali ambayo kidogo na ufahamu nayo ama na ufahamu na
Kirahisi rahisi. Lakini pia vile vile unapombandika yule mgeni wako swali gumu, ndivyo unapozidi kuikuza hii talent. Kwa sababu nikija hapa nikijibu tu maswali hivi rahisi rahisi, watu watajua labda washapangana, ukifika pale ndio jibu hili, sema hivi sema hivi, lakini challenge ndio italeta umaarufu zaidi.
kabisa kabisa. Swali la nne ndugu yangu, swali la nne nitakuwa na zamia historia kidogo. Swali la nne najua hili smile naiona, naona kwamba tayari banana smile.
Banana smile hilo, banana smile.
Shukran sana. Swali la nne litakuwa linakuja kwako ni kuhusiana nchi ambazo zinatawaliwa na ufalme hapa bara Afrika.
Bara Afrika.
Nitajie tu mataifa mawili au matatu, kama una ufahamu zaidi nitajie tu matatu, lakini nitajie mawili kulingana na uwezo wako.
Ya kwanza ni Swaziland ya bwana King Mswati 3.
Aha. Aha.
Ya pili yenye inaongozwa na himaya ya kifalme Afrika, sio?
Mm. Mm.
Ya pili itakuwa ni nchi gani ile? Mali.
Eh.
Ya tatu ni King nani yule?
Mhm. Si lazima utaje jina la mfalme, lakini sasa ukitaja taifa labda, kwa sababu mtazamaji pale, shabiki wangu angependa kufahamu labda mataifa gani ama mataifa yapi?
Hayo mawili mimi nimetaja,
Mawili. Mali. Mali pale umeweza kunoa, Mali umeweza kunoa, lakini lipo taifa la Morocco.
Morocco, Morocco,
Morocco pia lipo taifa la Lesotho, ndo mataifa matatu ambayo hapa bara la Afrika na Swaziland, mataifa ambayo yanatawaliwa na ufalme.
Lesotho na Swaziland.
Alafu swali la mwisho ndugu yangu, swali la mwisho litakuwa linazamia huko huko kwa historia leo hii ambayo litakuwa linatumalizia show yetu ya Tano Tisti leo hii.
Himaya. Naam.
Je, nadhani unawafahamu vizuri. Kuna kundi moja linaitwa Nilotes, wana Niloti wale mnawafahamu vizuri, wamegawanyika makundi kadhaa, ambapo sasa unapoangalia utapata kwamba Nilot kuna River Lake Nilotes, kuna Highland Nilotes, alafu kuna Plain Nilotes.
Ndivyo.
Sasa leo tulikuwa tunataka kufahamu mbali na Luo, je, una ufahamu upi ama unafahamu nani River Lake Nilotes wengine ambao unawafahamu hapa Afrika?
Hapa Afrika. Naam, Bwana Joseph Lewa mwendesha kipindi, ni kwamba Luos ni kati ya wale River Lake Nilotes.
Aha.
Kwa ujumla wametoka Bahr el Ghazal, a place in South Sudan.
Kabisa.
So kuna Japadhola wa Uganda, kuna hao Luo wa hapa Kenya, kuna Dinka wa South Sudan. Wako wengi tu, lakini acha nikutajie tu hao kwa leo, pamoja na Acholi.
Pamoja na Chodi. Shukran za dhati, shukran kweli kwa muda wako.
Afwan ndugu yangu.
Nimeshukuru sana kwa sababu ni makala ambayo ni mara ya kwanza mwaka 2023 na ndio maana namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku hii ya leo.
23 umeshuhudia na mimi. Kweli.
Wakati mwingine nitakuwa na kualika tena siku nyingine ili uweze kufanikisha makala haya, lakini pia nimeshukuru kwa muda wako. Najua sio wote ambao kuchukua muda wao na kufanikisha makala haya.
Kweli.
Basi mtazamaji wangu, leo ndo ile siku ambayo ninasema kwamba nikushukuruje mtazamaji kwa kubebana nami tokea mwaka wa 2022 tokea tulipoanza kipindi hiki, na leo hii tumepatana tena mara nyingine mwaka wa 2023. Naitwa Joseph, leo ukipenda wananiita Sauti ya Mwanaume. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya GBBC Swahili Media ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde pale zinapochipuka. Nitakwambia siku zote usikubali kabisa kuwa mfuasi wa mpumbavu. Usikubali kuwa mpumbavu kwa kuwa mfuasi wa mjinga. Na nimetoka.